Biblia inasema lakini wamejificha katika maneno ya uongo na kuwafanya kwa kimbilio lao. Limeandikwa Isaya sura ya 28 mstari wa 15 kwa wale ambao tukuwa nao. Lakini pia tukasema unapoenda kujidhabihu kwenye ibada ya miungu mingine unafungulia roho ya mapigo na mashambulizi. Ukitaka kukutana na Mungu, tembea kwenye barabara inaitwa utii. Ukitaka kufanikiwa, tembea kwenye barabara ya kutenda mapenzi ya Mungu. Nyooka na mapenzi ya Mungu na maisha yako yatanyooka na mambo yako yatanyooka. Tuna vurugu nyingi. Mungu hajashindwa kutusaidia hata siku moja. Hakuna mzazi ambaye aweza akamzaa mtoto asimtunze mtoto wake. Hata wale watoto wakaidi. Hebu sema watoto wakaidi. Kuna watoto wengine wakiwaka wakaidi wazazi wanawapotezea. Nasema hivi, kuna watoto wengi kwenye familia, ukiwa mkaidi mzazi anakupotezea. Upo lakini hana habari na wewe. Alafu unashangaa unasema fulani anapendwa sana, anapendwa si ni mtii. Hali kadhalika na Mungu ni hivyo hivyo. Ukilitii neno, mbingu zinakuja upande wako. Ukiishi sawasawa na anachosema, mbingu zinakuja upande wako. Ukiishi sawasawa anaposema, Mungu anakuwa adui kwa maadui zako. Kila mtu ana adui kwa kona yake, iwe ni ofisini, iwe ni kwenye biashara, sijui ni wapi. Adui yako anakuwa adui wa Mungu. Hebu nisikilize rafiki yangu, adui yako akipambana na mkono wa Mungu, akipigwa na Mungu, hata akienda kuaguliwa haponi. Ukibamizwa na Mungu, hata ukienda hospitali uponi. Kipigo cha Mungu, Mungu akikuadhibu au akikushughulikia, hata uende wapi, vinginevyo utubu tu. Kitubu ukirudi unaachiliwa. Tunaweza tusikujue sisi, lakini macho ya Bwana ni makali mno, yanaona kila mahali. Kwa hiyo kuna watu wengine ukiwatazama kwa namna hiyo huwezi ukawajua, ila Mungu anakujua. Mungu anajua njia zako. Mungu anakujua. Tengeneza, usitake mtu akujue. Patana na Mungu, patana na aliyekuumba, tengeneza mahusiano na aliyekuumba, ili awe adui kwa maadui zako na awe mtesi kwa wanaokutesa, ili na baraka zako zije.
Amen.
Kanisa hapa watu wanavaa vibaya, nusu uchi. Watu wasema fukuza watu kanisani, ambia hapa ni gereji. Watabadilika tu.
Amen.
Watafanyaje? Watabadilika tu. Watabadilika. Ukitengenezwa na Yesu utakuwa na hofu ya Mungu. Utajua kwa mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, unapaswa kusitiriwa. Unajua? Haleluya. Hata vaa yako inakutambulisha wewe ni nani. Tutafundisha siku moja somo la mavazi hapa muone. Watu wasema Yesu anaangalia moyo tu. Hey, Rumi 12. Sio ninachofundisha kwa faida yako. Rumi 12 ule mstari wa kwanza na wa pili sema. Naanza ule mstari wa pili. Rumi 10 mstari wa pili sema msifatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe mioyo. Msifatishe namna ya dunia hii. Haleluya. Usiishi sawa sawa na kila fashion inayokuja. Ishi sawa sawa na neno la Mungu. Usiishi kuifuatisha dunia inavyokwenda. Hatuishi sawa sawa na dunia inavyokwenda. Na kibaya, dunia imekuja kanisani. Dunia inataka kulibadilisha kanisa. Hatutakubali. Mwambie hapo hatutakubali. Mpaka ukaitwa hekalu la Roho Mtakatifu. Maana yake ndani yako kuna kaa neno la Mungu, kuna kaa Roho Mtakatifu. Akikaa na kuambia atakushape tu, atakutengeneza tu. Nasema atakutengeneza tu. Haleluya. Tusipokaa vizuri, kuna mitindo yanatoka kutoka kuzimu, anataka kuja kanisani kinguvu nguvu. Haleluya.
Amen.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Tunahitaji ili eneo tusimame vizuri ili tumuone Mungu. Sisi ni wasafiri wa kwenda mbinguni. Tusiifatishe dunia hii wala tamaa za dunia hii. Tuishi sawa sawa na Mungu anavyotaka tuishi. Kuna wazazi wengine wanaishi watoto wanachosema. Mitoto mingine inapelekwa kama nini, inasukumwa sukumwa, hata kuosha chombo hawezi. Akila akimaliza anaviacha hapo. Hausikie litoa. Niliona mahala fulani mtoto akila vitu anaacha hapo, anayetoa ni mtoto hawezi chochote na ni mtoto wa kike. Huyo ni mke wa mtu, umemharibu.
Hakuna mtu atakao mwanamke wa design hiyo. Yule auskeli mnayomtuma nenda nenda nenda, fanya hivi, deki fanya hivi, si unamlipa hela na kwambia unamtengeneza, ataenda kuwa mke mwema anakokwenda. Wakwako umebaki na zuzuzuzu. Utanielewa, utaelewa kesho. Halo, wewe utaelewa kesho. Kwa taarifa yako, hamna watoto wanakuaga wazuri kama maauskeli wakiolewa. Wewe si una hela? Unajua una hela, fanya hiki, osha vyombo. Wako hapo lianakaa tu anachezea TV asubuhi mpaka jioni kama midoli yako hapo tu, yamebung'aa macho hapo tu. Mpaka kanda mbili ya fulio, dada njoo chukua kanda mbili, dada njoo fanya hivi, dada sijui njoo fanya nini, dada mtoto kajisaidia. We. Wewe ndio wa kwanza kuzaa au umezalia dunia wewe? Halo? Huyo mtoto, hebu sema huyo mtoto. Mwishili wako utakuwa sio mzuri. Hebu mwambie mwenzako halo. Mwambie uko na mtoto wa kike. Unaishi na mke wa mtu. Msaidie akawe mama bora aendako. Na ukiishi na mtoto wa kiume, unaishi na mume wa mtu, umlee vizuri. Usimlelee kama yai. Kesho ni baba wa familia huyu. Kuna mitoto ya ajabu ajabu. Wewe unataka kujua mtoto yukoje, ukiona mtoto kaamka asubuhi, hata hapo nje hawezi kufagia. Hata hapo nje hajafagia, hawezi kufagia. Hapo masufuria mavyombo unakuta yako huku yako kule. Unakuja, mchungaji tuombeni watumishi nataka kuolewa. Wewe mwenyewe umejishinda, wewe unaenda kwa mwanamume aliyejishinda, utaweza wewe? Kumbe ndoa kesho tusianze leo turudi. Tuishi sawa sawa na neno la Mungu. Tuishi sawa sawa na nini? Tuishi sawa sawa na neno la Mungu. Kwa hiyo ukiingia kwenye hiyo roho ya miungu unaingia kwenye agano kama la mke na mume, kujiambatanisha. Wakawa kitu kimoja na roho ya miungu. Wakawa kitu kimoja na roho ya miungu. Na Biblia inasema ghafla ikainuka roho ya uzinzi ndani yao. Ghafla ikainuka kitu ambacho hawakuwa nacho. Tunakipata wapi? Hii roho waliibebea kule walikwenda sadakani. Hii roho ilibebwa kule sadakani. Hii roho alibeba kwenye ile ibada ya miungu. Haya maroho ya miungu yanaenda pia na maroho ya uzinzi. Kwa kuna maroho mengine ya ukaba yanatesa watu. Watu wamenyonyea kwenye maroho ya mamiungu. Lakini chanzo walikula chakula. Hebu sema chakula. Wamekula nyama kabisa. Biblia inasema walialikwa sadakani kwenye chakula, si walikula pilau siku ile. Kama tunavyopenda pilau kwenye ibada za wafu, wakaenda wakafokomea kama wanaopenda kwenye 40. Kwenye zile 40 haikupiti, hata kama iko wapi utaenda kwa mguu. Unafuata wali. Ni wali, lakini unarudi na roho nyingine ambayo itakuja kukutesa maisha yako. Kile chakula kimebeba manuizi gani? Ile sadaka, nilisema sadaka inaenda na moyo wa mtu. Mathayo 6:21 sema iliko hazina ya mtu na moyo wa mtu huko hapo hapo. Ile sadaka ya Wamoabu ilitolewa kwa ajili ya miungu, lakini ikaenda na roho ya uzinzi. Wale watu walikamatiwa kwenye chakula. Wale watu walifishwa walipokula chakula, kikaribu ndoto na njia ya safari yao ya kwenda nchi ya ahadi Kanaani. Waliharibiwa kwenye chakula. Walikula, ni chakula kabisa walikula, wakala na tumbo. Lakini matokeo katika ulimwengu wa kiroho, kile chakula kikawazalia roho nyingine ya uzinzi ambao walikuwa hawana. Hivi na leo ninachokufundisha leo, chunga sana ama bakula ya masadaka, masadaka haya ya mamiungu. Usiguse hapo sasa. Usiguse hapo. Hapo napopagusa mpabaya. Halo, chakula wakajiunganisha. Na ukijiunganisha kutoka pana shughuli, bora ingekuwa kujiambatiza kama damu na mshipa, kuna gharama hiyo roho mpaka iwatoke. Na Biblia inasema hasira ya Bwana ikawaka.
Hasira ya Bwana ikawawakia ghafla, kwa sababu wamekiuka maelekezo ambayo Mungu aliwapa. Ukiona una roho ya kurizika, maisha umebana, umerizika, hicho kifungo na kikuachie kwa jina la Yesu. Nasema hicho kifungo na kikuachie kwa jina la Yesu. Kila unachotaka kufanya unaona uoni, kila unachoona utafanya uoni, unasubiri aje mtu wa kuajiri. Hiyo nayo ni roho ya utumwa. Nasema hivi, hiyo ya kutumwa ni roho ya kutumwa ikutoke kwa jina la Yesu. Nasema hivi, hiyo roho ya kutumwa kutumikishwa ikutoke kwa jina la Yesu. Uwatume wewe kwa jina la Yesu. Nasema hivi, Mungu akupe kwa nacho, uwatume wewe, usitumwe wewe kwa jina la Yesu. Haleluya. Halo. Halo. Unapiga pasi kama hivi nilivyo, unatoka na vitu vyako, unapita kila ofisi, kila ofisi, natafuta kazi. Kazi umeiacha uioni, natafuta kazi, natafuta kazi. Halo? Halo? Unataka uende nchi nyingine ukatafuta ajira au mkoa mwingine. Kule unakoenda unapishana na wenzako, wanakuja kufanikiwa, mnafanya kupishana. Wengine anatoka anaenda mjini kutafuta maisha, wengine anakuja mjini anakuja kufanikiwa hapa. Roho ya nini? Nafundisha roho ya kuridhika penye uvuli wa mauti. Penye roho ya nini? Watu wote, hebu sema watu wote mnaishi maisha ya kufanana, maisha ya mfanano. Yesu akutoe kwenye maisha kwa jina la Yesu. Yaani kiuchumi mmebana wote mnafanana, kamtaa kote mnafanana. Ninakwambia Mungu asema atakuinua, utakuwa kichwa, utakuwa mkia. Mungu akuchomoe kwenye hiyo roho. Mungu akuchomoe akufanye kuwa kichwa kwa jina la Yesu. Asema hutakuwa mkia, utakuwa kichwa tu. Maanake utakuwa wa juu tu. Mungu alishasema ishi neno, Mungu atakuchomoa rafiki yangu. Haleluya. Nasema hivi, hebu liishi neno. Liishi nini? Fanya anachosema Mungu. Saa hizi naweza nikakufundisha na kukufundisha, na ndio maana ukiokoka unaanza kupata maarifa ya elimu ya Mungu. Hii elimu ya Mungu inakufungua, inakufungua, mwisho wa siku unashangaa na maisha yako yamefunguka. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila anayeliishi neno anafunguliwa. Hivi nani anapenda wokovu wa umaskini? Biblia inasema Yesu alifanyika laana tufanyike baraka. Alipoanguka msalabani alifanyika laana tufanyike baraka. Yesu alichukua umaskini wako akupe utajiri wake. Yesu alichukua udhaifu wako akupe afya yake. Nani anapenda kuishi na magonjwa? Nani anapenda kuishi na manguvu ya giza? Usipotaka kuishi na manguvu ya giza, umaskini nayo ni roho kama roho nyingine tu. Ili hii haishughulikiwi sana hii. Mahala fulani nilifundisha kanisani watu wakachukia. Kaambia miaka inayokuja hapa sitataka mtu aje kanisani na ebo ebo. Watu wakanuna, wasema ile kanisa hawataki watu na ebo ebo. Unajua imekuwa maandamano. Mchungaji hataki watu wakija kanisani na ebo ebo. Sijasema kama maisha yako ndio level yako, ndio hivyo. Si umefunga ufahamu, unajua umekwama, maana yake ile ni level ya chini. Yesu akutoe kwenye hicho kiwango kwa jina la Yesu. Hata kama umekwama hapo, damu ya Yesu ikubabadue kutoa hapo kwa jina la Yesu. Utukufu na heshima ni vya kwako. Zaburi ya 119 ule mstari wa 91 unaosema, kwa hukumu zako vitu vyote vimesimama, maana vitu vyote ni watumishi wako, E Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Kwa vitendo vyote vya imani vilivyoinuliwa katika hii madhabahu, ninaachilia damu ya Yesu ikavikomboe na kuvitakasa. Wengine wamebeba picha kwa ajili ya ndugu zao ambao wako mbali, wengine wameunganishwa na simu kwenye haya maombi yanayoendelea moja kwa moja, wako nje ya ile eneo, waliobeba mafuta na chumvi na maji. Baba yangu na Mungu wangu wa mbinguni, kile kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 2, Yesu ulipoalikwa katika ile harusi ya Kana ya Galilaya, ukageuza maji kuwa divai njema. Ninaombea maji yakageuke kuwa damu yako, Mwokozi wa ulimwengu. Na hata walipo Alika Bwana Yesu, walipotindikiwa yale maji uliyabadilisha Baba yakawa divai njema. Haya maji ukayabadilishe yakawe damu ya Yesu, watu wakitumia wakapokee uponyaji.